The mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wacha ikaweze kuchomeka, kuchomeka.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa hivi tuko kikundi cha watu wengi hapa na tumekuja hapa kuona our brother Van mwenye ako hapa so that tuweze kuona ni vipi tutamsaidia, na wengine mlikuwa mkisema kwamba you need niweze kuleta a pastor hapa aweze kuomba na aweze kumfanyia maombi. So nimeitikia wito nikaamua kwamba wacha nilete pastor hapa aweze kumwombea tujue kwa vipi. So mkiangalia hapa niko na Uncle Van, niko na mgeni hapa leo anaitwa Ray People. Ray People ashaipitia this thing, so nimeamua nikamleta hapa so that pia yeye aweze kuongelesha Van. Sometimes anaweza mpatia pia maarifa na mwambie alitoka vipi. Na mkiangalia hapa hivi niko na Shadi. Licha ya Shadi kupitia mengi ambayo anayapitia saa hii, ameamua kuja hapa na kuja kuona our brother here na atatuambia chenye atatuambia. Na Ramsi pia ako hapo hivi ndo anamhudumia kwa sana kwa ukaribu Van. So pia yako hapa kwa ubavu wake, ako hapo kando yake. So nimekuja hapa hivi tusikie kwenda vipi na pasa tumemletea hapa aweze kufanya. Na mkiangalia huko juu bado mashetani pia ya banduki pia wanasema yako hapa. So pia sisi tuko hapa tuku make sure kwamba yatatoka, ndio maana tumeleta pastor hapa tuone vile tutaomba na tutajua kwamba kile kitu kitaenda poa. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka. Na kama huja subscribe to our YouTube channel, kindly subscribe, guza like button, remember to leave a comment hapo chini na tutazidi kushukuru. Pastor, mambo vipi?
Mambo fresh sana. Kwa majina naitwa Pastor Raphael Nzuki. Nimeokoka, anampenda Bwana Yesu. Tumekuja hapa kutatua hili shida, tunajua ndugu yetu ataenda kupona.
Amen.
Amen.
Yeah. Uncle Van, mambo vipi?
Yes. Nzuri.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Leo tuko na furaha, Pastor ameweza kututembelea na ameitikia wito wetu na kuja kutuombea.
Yeah.
Kwa hivyo leo na pia Shadi ameweza kufika na tunasema asante kwa pastor kwa kufika kwa wakati ambao alisema atafika.
Yeah. Yeah.
Na pia tumekuwa na Ramsi, Ramsi pia amekuwa akimshughulikia na hivyo tu hali haijabadilika.
Yeah.
So leo tumeona pastor amekuja na nafikiri leo Mungu atatusaidia.
Yeah.
Asante.
Amen. Ray People, mambo vipi?
Mezi.
Unaweza shikilia hii mic pia uongee, shikilia that mic.
Poa sana bro, nasema.
Yeah. So unaweza waambia kwa vipi, nini kimekuleta hapa ndio tujue vile tunasonga.
Hey, kwa wale wananijui manzee, mimi naitwa Ray P. Na mimi nishaipitia issue kama hii na mimi pia tu.
Sogeza mic karibu.
Oh, sawa. Nishaipitia issue kama hizi na kwa Mungu hakuna kitu haiwezekani. Ni Mungu tu pia mimi alisaidia na bado nashukuru siku zote, bado naamini Mungu yuko na hivyo tu ndivyo naamini. Na najua ndugu yangu hapa atakuwa sawa. Hata mimi leo nimeamua nijilete hapa pia mimi nimuone vile anaendelea. Juu yenyewe issue yake niliona pia ni ngumu sana. Vile pia yangu ilikuwa ngumu, hata yake niliona ni nihitaji maombi. Niacha tu tuamini Mungu yuko, kila kitu itakuwa sawa.
Asante. Pitisha kwa Shedi. Shedi, ongeleshe, najua sio unapitia magumu lakini God yupo na atasolve anything. Yeah.
Siko sawa bro. Uliona tu yale yalinifanyikia baada ya kutoka hapa juzi, na niko katika hali mbaya sasa hivi venye tunaongea, si ati ya kimwili ama nini, lakini mahali nimefinyiliwa kwa ukuta kabisa. Vita niko nazo ni mingi. Pastor, ningeomba pia uniombee, ukimaliza kuombea kazi yangu, niko na shida sana.
Amina. Usijali ndugu yangu, tutaomba.
Mali yangu imeibiwa kabisa. Sina kitu, sina kitu. Niko tu hivi nilivyo saa hii pastor.
Tutaomba.
Ni mtu nilikuwa nimebarikiwa na Mungu, lakini juu ya mapenzi kuna mahali tu imefikia, nikagonganishwa kwa ukuta na mtu akaniibia. Mpenzi wangu aliniibia vitu zangu na tunaendelea kufuatilia.
Okay. Tutapata, utapata. Mungu atakurudishia.
Amen. Naomba unisaidie tafadhali.
Amen.
Pitisha kwa Ramsey.
Guys, hope mko fiti. Mi nashukuru tu, yani niseme tu kwa leo tuna tu furaha kuona kama pastor ako mbele yetu hivi.
So mi naamini kuwa kila kitu itakuwa poa. Na sina tu mengi ya kuongea. Acha tuone tu pastor ni atupe tu maombi na tujue nini itafuata.
Yeah, so before ni proceed nipatie pastor aweze kuongea. So guys, nashukuru kwa support ambayo mmetoa, na mlikuwa mnajua kwamba Betty alikuwa anadai Van pesa. Tumeweza kufanya, tumeenda live kwa siku mbili na live ya 1 hour 1 hour. So tumechanga ambacho ni kidogo. So we are planning for a live kesho, tunaenda live for 3 hours. So kwa pesa ambazo nilichanga nitawaambia ni ngapi, hazijatosha. Sitaki kusema ziko ngapi juu zitakuwa kidogo sana na zinaweza ua watu morale waseme hata mimi sitoi kama watu hawataki kutoa. But kesho tunaenda live, chochote kidogo ambacho tutakuwa nacho tutashukuru zaidi na tutazidi kusema kwamba mtazidi kubarikiwa. So cha kimetuleta hapa kitu cha maana ni kuombea wa brother hapa here, tujue like ako vipi na ushetani ambao uko huko. Pastor amesema kwamba anajua jinsi ya kukabiliana nao, anajua jinsi ya kushughulikia. Na kwa wote ambao wamenipigia simu wakiniambia like Levyne fanya hivi na hivi na hivi, nashukuru kwa huo wosia na I'll take the action about what you said. But for now, maombi ni maombi. But the pastor tumemleta hapa ni pastor ambaye namjua vizuri. So nimekuwa referred kwake na some of my fans. So nikaona nimekuwa referred kwake na about 5 fans, nikaona then let me take this pastor aweze kumwombea so that we can know kwamba yeye atafanya chenye ambacho atafanya hapa. Sisi tuone uchawi umetoka, Van Mkia huko matiti imemea, atatusaidia. But chenye tunahitaji ni kwamba tuweze kuwa na uaminifu, tuamini kwamba in God everything is possible. So nataka kumpa pastor hii chance aweze kuongea, na guys stay tuned, msitoke, na tuamini kwamba Mungu atafanya miujiza na kila kitu kitakuwa sawa. Pastor.
Asante sana. Nawashukuru tena na nawakaribisha watazamaji, wasikilizaji wote mahali mko. Tumefika mahala hapa ndiposa tuweze kuonyeshana nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mungu ameweza kuokoa wengi na shida kama hizi tumeweza kuwa tukizitatua kwa wepesi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, 53 mstari wa 4 na 5.
Chini acha niangalie Isaiah 53, Isaiah 53
Isaya 53 mstari wa 5.
verse mstari wa 5. Acha nifungue.
Biblia inatuhimiza ya kwamba na kwa mapigo yake Yesu tuliweza kupona.
Yeah.
Semeni amen.
Amen.
Kwa mapigo yake Yesu tuliweza kupona.
Yeah.
Na leo hii tutaweza kuona muujiza wake Yesu.
Yeah.
Muujiza ambao aliweza kuponya hadi vipofu.
Yeah.
Yesu ndiye njia.
Yeah.
Katika kitabu cha Yohana, John 14 verse 6.
John 14.
John 14 verse 6. The Bible says, Jesus is the way.
Yeah. Yeah.
Jesus is the way to the Father.
Yeah.
To those who believe is the truth.
Yeah. Yeah.
So tukimwamini huyu Yesu anatenda kila kitu.
Yeah. Yeah.
Na kwa hivyo ningependa sisi wote tukaweze kushikana mikono, tukaweze kuombea ndugu yetu, na tunaamini ya kwamba ndugu yetu atapona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Sijui kama uko na jambo lingine la kusema kabla tujaomba.
Yeah, so hapa amesema kwamba hiyo imesema ya John 14 verse 6 inasema kwamba I am the way, the truth and the life. Inasema kwamba anything that kama unaenda through a lot unaenda in your life, like unaona umepitia magumu, unashindwa like hii njia imekuwa ngumu kwangu, siwezi pita, naona giza, nimeshindwa kusonga. Yesu anasema kwamba I am the way, mimi ndio njia. Ukiweza kumwangalia Yesu na umwangalie Yesu akuongoze, ataweza kuonyesha njia na ukweli ambao wote ambao hujui utaweza kujua.
Amen.
Na kuongeza na hilo ukasema kwamba Jesus is the life. Ni kumaanisha kwamba hata ambao wanakutakia kwamba uweze kuiaga dunia, like wachukue uhai wako usiweze kuishi, like ambapo wanafanyia Van hapa hivi kwamba asiishi, aweze kufa ama mtese na asiweze kuweza kuendelea katika maisha. Lakini hii Bible inatuambia kwamba I am the life. That means kwamba hata kama watakuja Waseme kwamba huyu atakufa, hataenda mahali.
Amen.
Na lakini umwangalie Yesu. Yesu ataweza kukupa uhai ukimtegemea kama njia.
Amen.
Yeah. So Pastor, unasema kwamba tuweze kusimama, uweze kutupa yeah.
Tuweze kuomba.
Yeah. So kama tunaomba hapa, mimi kitu kimoja ningehimiza ni kwamba tuweze kuwa like tuwe na imani. Usiombe like unaomba like Mungu atajibu ama atajibu. Hapana. Na kuna kitu kingine naweza sema, kuna wengine ambao wanasema like mimi nataka kuona miujiza ndio niamini kwamba Mungu anawaka. Hapana, usifikirie hivyo. Ndivyo niliwaambia kwamba kuna yes, no, wait. Yeah, so sisi tuamini cha pastor atakuja hapa atatuambia mkate ambao ataweza kutupa hapa hivi, si tuamini kwamba utaweza kutusaidia. Yeah.
Amina.
Yeah, so pastor wetu tuongoze, tuonyeshe kipi ambacho tutaweza kufanya na sisi kila kitu kitapotendeka tutaweza kushukuru na tutazidi kumwabudu Mungu. Yeah.
Tuweze kushikana mikono ndiposa tukaweze kuombea ndugu yetu.
Yeah.
Naomba kila mtu aweze kuunguza haya mafuta ndiposa tuende tukaombea ndugu yetu. Biblia inasema wawili ama watatu wakikuja pamoja na wakiomba, Mungu ataweza kutenda.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hivyo ningeomba tukaweze kuamini, tuombee ndugu yetu na ndugu yetu ataweza kupona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndugu yetu ataweza kupona na Mungu atamponya. Kwa hivyo tuamini na tuombe.
Yeah. Yeah. Tuweze kushikana mikono tafadhali. Yeah.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako kwa huyu ndugu yetu kijana ambaye Mungu Baba ameweza kurushiwa vitu Mungu Baba za kumumaliza. Tunaomba katika jina la Yesu hizo vitu zikaweza kupotea katika jina kuu la Yesu Kristo. God, we come before you and we say, my Father, there is nothing that you cannot do. The Bible says, when two or three come together, you are there, O Lord Jesus. And we pray for our brother, O Lord, that our brother will get well. Our brother will talk. By tomorrow, our brother is going to talk. Our brother is going to talk. Our brother is going to give a testimony what the Lord has done. And we pray, King of Glory, for those who are watching us, oh Lord, let them, oh God, you touch them, dear Lord, at the point of their needs, my Father God. Whatever we are going to do here, my Lord, we do to glorify your name. In the mighty name of Jesus, we pray.
Amen.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen.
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 Amen. So pastor tunasema asanti kwa hayo maombi na guys, just believe.
Asante.
Kuna wenye huko nje wanaombea chenye wanaombea na hawajapata. This ambacho tunafanya hapa ingekuwa ni kitu kingine, this pia inasomesha like it's a lesson huko nje. Kuna wenye huko pia like hawaamini what's happening, na kuna wale ambao pia wanapitia magumu na wangetaka wasaidike. So ukiwa huko nje, never give up. Never give up in your life and everything like you are determined to have, na unatamani kwamba utakuwa nacho na utakitaka, Mungu yupo na ataweza kukusaidia na itakuwa jambo zuri. So Pastor, mimi ningependa kuweza kumsaidia our brother hapa hivyo, mweke katika maombi, na sisi tunaomba kwa kuwa umeweza kutuombea, na ulisema kwamba you have the anointing oil na ukasema kuna kitambaa uko nacho.
Amina. Yes. Yeah, I have the anointing oil.
So yeah.
I have the anointing oil with me here. Na kitambaa niko nacho pia.
So Pastor, you can lead the service. Na Shedi, you had something unataka kuniambia juu nimeona ukiniambia like you want to say something. So you can say something.
Kitu naweza ongea ni kuhusu ile nini yangu, ile issue yangu. Najua watu wanafikiria nimenyamaza, sijanyamaza, bado tunashughulikia. By kesho tutakuwa tumepata mtu alichukua mali yangu. Juu kuna mambo tunaendelea tu kufanya chini ya maji. Pili, nataka mjue ya kwamba chochote ambacho jasho yangu ambao ni mimi ambao nimehangaika nikitafuta, watailipia tu hapa hapa. Sasa msijali nyinyi, tuachieni na Mungu atatenda. Na uamuzi ambao nitachukua mimi, msinikasirikie ama mnichukulie vibaya. Mnajua tu wale mko majuu huko mkitafuta, Unajua hali ya kutafuta kule ni hali ngumu sana, sio rahisi. Kwa hivyo wale wana take advantage kwa vitu za watu wametafuta, nataka niwaambie chuma yenu iko motoni na mtakipata. We are dealing with you. Na this time round lazima mtii na mtatii, mtalipa zote. Hata Biblia inatuhimiza vizuri, inatuambia ni katika kitabu cha Ayubu, I think so, inasema chochote ambacho kilicholiwa katika tumbo zetu, yani kilicholiwa kitatapikwa. Kwa hivyo utajiri wetu waliokula watatapika raundi hii, na ni lazima, lazima, hakuna kubembelezana. Nataka muelewe hiyo. Lakini sasa hii niko down sana, vile mnasikia naongea,
Yeah, kuna wenye walikuwa wakiulizia like mbona usitoe hizo pesa uweze kumpatia brother yetu hapa aweze kuzirudisha na atakupatia baadaye.
mi hata sasa sina pesa, ni vile watu waamini. Pesa nilikuwa nazo sijui nitawaelezea mara ngapi, ama nitatoa manguo niende niwaambie huko nikiwa wana wazimu, ama mnataka nianze kuombaomba chakula ndo muelewe. Nilikuwa nimeiweka kwa mjengo, nafanyia mamangu mjengo, na pesa nyingine nikafanya shughuli zingine. Ile pesa nilikuwa nimepromise kutoa, ule alipokataa, mimi nilifanya vitu zingine. Mkikaa mimi sasa sijui nitawaambia aje juu mnielewe. Na try kuwaelezea mnielewe. Sasa hizi na kitu nimeibiwa nyumba. Sasa ningekuwa na vitu, si ningekuwa na pesa, ningekuwa nyumba nimeiweka vizuri. Nimeibiwa kila kitu kwa nyumba, sasa hizi na kitu. Sasa badala nyinyi sitaki mnisaidie na material, mnisaidie tu na maneno mazuri, mnisaidie tu na maombi, mnaniongelea vibaya.
Just encourage.
Sasa mimi
It's okay, tusilie. So pastor, utaweza kumwombea huyu pia katika hiyo shughuli, na pia hii familia imekuwa ikigo through a lot.
Yes.
I think you know, sijui kama the uncle mwenye alikuleta amekuambia kila kitu. This is the brother to this Ramsey. Yeah, this is his brother. This is the cousin to them.
Okay.
Sawa. People nimeweza kumleta. He is my closest friend, alipitia this, so nilimleta pia mpatia word of encouragement because I go through a lot.
Levyne, kuna kitu napenda niambie pastor, pastor, ututenganishe na roho ya ngono kwetu, roho ya usherati imesumbua sana. Unaona hii unajua sijui ango kama ulikuwa umemuelezea. Hii anapitia juu huyu.
Yeah, tafadhali ningependa mwelezee pastor what happened.
Unaona huyu ni brother yangu. Sasa hii tuko karibu na yeye. Kuna time tulikuwa tuelewana na yeye. Nilikuwa job US. Kurudi nilipata nalalanga na bibi yangu, unaona? Lakini juu damu ni nzito kuliko maji, nilimsamehe. Nilipomsamehe ilienda mpaka hata ni, sijui pastor utatusaidia aje. Pastor sijui utatusaidia aje pastor.
Tutawaombea.
Sijui utatusaidia aje.
Hiyo kitu itatoka.
Alikuwa na bibi, saa hii hana.
Itatoka.
Bibi yake alichukuliwa best friend yake. Unaona?
Yeah.
Sasa kitambo ifikie hapa, unaona huyu alikuwa analala na, yani alikuwa analala na mtu mmoja. Unaelewa? Unaelewa pastor, alikuwa analala na mtu mmoja.
Sharon.
Anaitwa Sharon. Sasa huyo mtu kumbe huyu amepangia kufanya harusi na yeye. Bibi yake huyu anaitwa Betty, alikuwa anaishi ni wa Kitui, kwao ni Kitui.
Okay.
Aliposikia wanafanya harusi ndo alikuja akamroga. Sasa hii ako na mkia huyu tunaongea hivi.
Ako na mkia.
Na ameanza kuota matiti.
Hizo vitu zitabaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Unaona?
Huo mkia utaisha na matiti yatatoweka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pastor, yani kama si usherati, mimi naweza kama si usherati ingefikia hapa. Ni ngono imesababisha. Na ngono ndio inaharibu familia yetu pastor.
Tutaitoa katika jina la Yesu Kristo.
Tuombee tafadhali. Tuombee pastor.
Yeah, so pastor, hii familia aweza kuiweka katika mikono ya Bwana, na pia kuna wengine huko nje wanapitia through the same same thing.
Mm. Amen.
Pia hao waweza kuombea, waombee pia, like kuna wenye ambao pia ndoa zao haziendi vizuri na kila kitu hakiko poa. Pia waweze kuombea, uweze kuwapa ushauri ambao utawapa, na sisi tunasema kwamba ushetani hauna nguvu.
Amen.